Sadakta, hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote pale unapoitazama KTN News. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Moja kwa moja tuking'oa nanga tuzamie hili ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua ametishia kuweka wazi majina ya wanasiasa waliopora mabilioni ya fedha katika muda wa miezi mitatu tu ya mwisho ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rigathi aliyepuuza maandamano yanayoinukia katika upinzani alisema bilioni 24 ziliibwa katika muda wa wiki mbili za mwisho za serikali iliyopita.
In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Pesa ya Kenya yote saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country.
Tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect livelihoods. Vile mambo ni ngumu saizi, tusifanye iwe ngumu zaidi. Na hii mambo haitatatuliwa kwa kifua. Even the Bible says, come let us reason. Come let us reason. Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate sijui nini, but let us talk.
Na wakati huo huo, mama wa taifa Bi Rachel Ruto amesema kuwa Kenya haiwezi kukubaliana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu miungano ya mashoga. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Athi eneo bunge la Igembe Kusini jimbo la Meru, Bi Ruto amesema kuwa ni muhimu kushikilia msingi ya kifamilia na kuwa vitendo vya ushoga ni kinyume na maadili na mienendo ya Wakenya ambao ni wacha Mungu. Mbunge wa Igembe Kusini John Paul Mwirigi amesema kuwa uamuzi wa mahakama haukuzingatia mila na desturi za Wakenya na kuwa kama wabunge wataweza kubatilisha uamuzi huo wafanye hivyo bungeni.
Kuwe na hiyo family institution ambaye tuko na bibi, tuko na bwana. Hii mambo ingine ya kufanya hii mambo hii, sisi tunasema kwamba hiyo mambo si mzuri na tungependa. We want to strengthen the family institution where we have a father and a mother and children. So we really don't wish to get into that conversation of LGBTQ because really that is not what our traditions and even our Christian values talk about in this great country of Kenya. And we know that the Bible is also against that. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba tushikilie mambo ya familia.
Na wanafunzi hapa nchini wameombwa kutumia ushirikiano mwema kati ya Kenya na taifa la Australia ili kunufaika na nafasi zinazotolewa na Australia kuimarisha viwango vya elimu. Balozi wa Australia nchini Luke Williams amesema kuwa nchi hizi mbili zitaendelea kushirikiana kupitia katika nyanja za elimu, biashara na utalii. Katibu mkuu wa Wizara ya Madini Elijah Mwangi amesema kwamba Kenya na Australia zitajiimarisha katika nyanja za kiutalii, kiuchumi na kitamaduni kutokana na mwongozo thabiti uliowekwa. Walikuwa wakizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 26 ya Australia.
Everyone, please, let's be quiet for a bit.
The new Australian High Commission premises in Roslyn, together with CS Mutua. The investment by the Australian government in that new High Commission is significant. And when CS Mutua and Minister Watts met last week, they agreed there was A tremendous amount of goodwill between Australia and Kenya, but that there was so much more that could be done to enhance cooperation across a whole range of activities and sectors: trade, education, mining, agriculture, renewable energy, people-to-people links, the list goes on. It is clear that both Australia and Kenya want to seize this opportunity and elevate the bilateral relationship to a higher level.
Kenya and Australia enjoys long-standing warm, historic and cordial relations, which dates back to the pre-independence era, with goals underpinned by Commonwealth values and strong people-to-people links. Our relations have led to increased momentum in our cooperation, particularly around trade, education, mining, and transfer of technology. These partnerships has resonated well with Kenya's development aspirations as envisaged in the Vision 2030 and bottom-up economic transformation agenda. There is need to unlock more areas of potential for collaborations, particularly on maritime cooperation, climate change, and the fight against terrorism.
Na jamii ya Rastafarian imejitokeza kupinga uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu uamuzi wa kuruhusu wapenzi wa jinsia moja kubuni miungano yao. Akihutubia kikao cha wanahabari, mwenyekiti wa jamii hiyo Ras Kimathi Thuo amesema uamuzi huo unadunisha maadili na tamaduni za jamii za humu nchini. Aidha, ameunga mkono kauli ya Rais William Ruto ya hivi majuzi ya kukemea uamuzi huo na kuahidi kuwa serikali itafanya iwezavyo ili kuweza kulinda uhalisia wa maadili humu nchini. Jamii hiyo pia imewahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi na kuendelea kukemea swala hilo ili kuikinga jamii na uvunjaji wa maadili halisi.
We urge the government to take immediate action by whatever means to protect the sanctity of traditional marriage and family structures. Our leaders must uphold the cultural values that have defined our society and promote the principles of natural law and morality. We call on the government to ensure that the traditional values that have guided us throughout our history are respected and protected.
Na huku taifa likijiandaa kwa msimu wa upanzi mashambani baadaye wiki hii, wataalamu wa kilimo wamewataka wakulima kupanda mbegu zitakazoweza kukua haraka kabla ya mvua kupungua. Kwenye sherehe za kampuni ya East Africa Seeds kuwatuza wakulima bora iliyofanyika hapa Nairobi, wataalamu wa kulima wamenakili kuwa huku kukiwa na mabadiliko ya tabia nchi, kuna haja ya wakulima kubadili mbinu za matumizi ya teknolojia katika kilimo ili kuimarisha mazao. Kulingana na kampuni hiyo, wamebuni mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame kama mbegu za maharagwe, mahindi na mpunga, na vile tayari zinatumika na zinapatikana kwa sasa. Aidha, wataalamu hao wanasema kuwa iwapo wakulima watapewa ushauri kuwawezesha zaidi, basi watakuwa na uwezo wa kuimarisha kilimo.
Apart from quality, the productivity of the seed, and the challenge we've been giving the seed companies is to make sure that they now breed, given this climate change, so that whatever they are breeding is in line, or rather it's addressing the issues that the farmers are grappling with. Inadequate rainfall, higher temperatures, maybe depressed rains, the emerging pests and diseases, and this is where now biotechnology comes in.
Na sisi kama kampuni ya East African Seed tumeshughulika sana katika kukuza mimea ambayo tunasema ni climate smart varieties. Na hizi ni zile varieties za mbegu ambazo zinachukua muda mfupi sana kukomaa na mahitaji yake ya maji pia ni kidogo. So tunakuza hizo teknolojia na tunategemea kwamba mwaka huu mbegu zetu zitaweza kusaidia wakulima kwa sababu tuna aina za mbegu kama zile ndengu, tuko na cowpeas ambazo zinavumilia jua sana.
Mtazamaji, kufikia hapo napiga tama la maji, nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.